Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea kuenjoy msimu huu hapa wa Christmas. Tunaomba Mwenyezi Mungu atutangulie tuvuke tukiwa salama. Mwaka mpya, mwaka 2026, Bwana atupambanie, atutangulie, tuendelee vizuri. Wale ambao maybe wanapitia moja mbili tatu ambao hayakwenda vizuri, basi mwaka 2026 mambo yanaweza yakaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tusikate tamaa, mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Nao kuna shosh hapa kwa mtu ambaye ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii wa kila mara sasa na anafuatilia siasa vizuri, atakuwa amekutana na video za Shosh au videos za Shosh huyu and Shosh, kwanza hebu tuanze na majina eh. Lazima tujuane hapa kwanza, tusizungumzie mtu ambaye hatumjui. Huyu Shosh anaitwa Margaret Anyango Jabalo and kulingana na Shosh mwenyewe sasa, nataka utoke huko kwa research. Kuna kulingana na research, kuna kulingana na mimi, kuna kulingana na wewe. Kulingana na Shosh Jabalo sasa, yeye anaamini kwamba alikuwa miongoni mwa wanawake ambao walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, sio mahusiano tu ya kirafiki rafiki, mahusiano na the late Mzee Jaramogi. Umenipata eh? Yaani yeye ukimuuliza atakwambia mi nilikuwa miongoni mwa wanawake ambao walichukuliwa na Jaramogi, lakini mi nikasema mi sitaki kumjaji, lakini nataka kuangalia kwa sababu historia ina kila kitu na inatuelezea kuhusu familia ya Jaramogi. Jaramogi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa public figure, kwa hiyo kila kitu chake kipo, yaani hata dakika 2 haziwezi zikapita hujajua. Ukitaka utafanya tu Google yako vizuri nini, tafuta, utajua kinachoendelea. So mimi mwenyewe nikaangalia ni kwanza nikajiuliza kwani Jaramogi alikuwa na wanawake wangapi? Before hata nikupe video yake ambayo sasa hivi inaenda viral and ndio video ambayo nataka tuzungumzie. Research yangu ikawa inaniambia kwamba tukiangalia history vizuri, Jaramogi alikuwa na wake wangapi? Wanne. Nitakutajia. Kulikuwa na Mary Juma, kulikuwa na Gaudentia Dea, kulikuwa na Susan Agik, alafu kulikuwa na Betty Adongo. Asa Margaret Anyango Jabalo hatajwi. Ai, nikagundua okay, sawa, sikatai, maybe alikuwa kwenye mahusiano na Jaramogi. And najua kuna mtu atasema ah, mbona kama huyu kijana mdogo anaongelea mambo ya watu wazima. Sikiliza nikwambia, hata hapa hakuna tu sijui ya mtu mdogo ama nini, lakini ukweli ni kwamba kuna muda unakutaga wanaume wanaingia kwenye mahusiano, lakini ni mahusiano ambayo hayajulikani. Yani yeye anaweza kaa yupo saa mimi huyu mke wangu au mwanamke wangu, lakini sasa shida ni haijulikani hata nyumbani na wake wake. Umenipata? Yani kwa mfano tu, mimi nataka nikupe mfano hai and this is happening. Kwa mfano, and I'm not saying that I'm doing it eh? Sijafikia huko bado. Kwa mfano mimi naweza nikawa na mwanamke wangu kabisa, mke ambaye anajulikana ni kwetu nyumbani, kwao nyumbani, marafiki, kazini, wapi hapa nyie mnamjua nini, lakini sasa huko kwingine unaweza ukawa na mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye lakini haijulikani. So mimi kwa upande wangu ukiniuliza mimi tasema wacha tuiachie pale kwamba yeye mahusiano yake na Jaramogi yeye ndo alikuwa anajua, sisi wengine hatujui, kwa sababu sisi tunaangalia historia na tunaona Jaramogi alikuwa na wanawake wangapi au wake wangapi? Wanne. Afu wanawake wote hawa historia ipo na inataja mpaka majina yao, na yeye hatumuoni kwenye list. Sasa hiyo mahusiano yao wao wenyewe wanaweza kawa wanajua, sisi hatujui. I think hapo tutakuwa vizuri, hapo tutakuwa vizuri. Sasa Margaret Anyango Jabalo ana complain na anasema kwamba bwana hafurahii namna ambavyo Ida ana wa treat watu kwenye hiyo familia ya Jaramogi. Unapata eh? And number one, anasema kuna title deeds ambazo Ida amekwamilia. Number two, anasema wajukuu wa Jaramogi wanateseka sana, yaani wajukuu kwa maana kwamba kulikuwa na wale watoto wa Jaramogi wengine, umenipata sijui? Sasa wale watoto wao niseme wajukuu sasa wa Jaramogi wale, kuna wengine wanateseka, akataja kuna manyumba huko Lavington, sijui wapi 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 huko, Mama Ida hataki kupeana, lakini nikamsoma nikaona mbona Margaret ana feelings nyingi sana, na the more anaongea ndo the more anaharibu vitu. Sasa umempata eh? The more anaongea the more anaharibu vitu. Sasa Hapo kwa kuongea na kuharibu vitu itakuwa vigumu wewe kuelewa kabla au kama haujaiona video. Kwa hiyo the best thing I can do right now ni kukuwekea hii video full. And nataka uione na uisikilize pole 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 hii vita ambayo inaendelea nyumbani kwa kina baba. Yes, niseme nyumbani kwa kina baba kwa sababu nao hii sasa tunajua imeinvolve pia na watu wengine and you know ameongea mambo mengine ambayo noma. So kwanza kabisa nataka tuisikilize kitu ambacho anazungumza hapa Margaret. But by the way, before niwasikilizishe, tulifanya project ya Mama Ayuma, dada yetu Ayuma, and it was nice, ilikuwa vizuri sana, tulifanikiwa, and a very big shout out kwa team Double Updates popote pale mlipo. Hii ndo ilikuwa ni video, hii ndo results. Mimi napenda nikifanya, mimi nawaletea hapa, mnaona kitu ambacho tulifanya. Kwa hiyo muione kwanza hii video, alafu sasa video ya Nyango ifuate, alafu ndo tuizungumzie.
Don't ever care what people say, just do what you do.
It's Amado on the beat.
Oh yeah. Masauti naishi navyo tele.
Caracas.
Tayari iko pale. Amelala?
Amelala.
So at least penye naweza kubebea sasa, si ndio?
Yeah.
Ametulia tu sasa. Umesema ni kijana ama ni ba ya nani nachokoza toto?
Ah, nikasikia. Alikuwa
Bado kiasi tu. Yeah.
Oh, okay.
Wanajuanga hawezi tembea. So, yeah.
Aya, Ayuma, songa ukae hapa na mimi.
Nenda khwatinga.
Uza tu, haina shida. Uza tu. If kama anataka kitu.
Shenya ashiri khukhola.
Ha?
Khunende shenya.
Ngoja kidogo, tuko na kazi kidogo.
Nenda khwati khune ekasi.
Yeah, so tuko sawa. Duka iko sawa, at least wanaweza survive kidogo kidogo. Na tutakuwa tunarudi. Si ndio?
Asante.
Hata wakati msimu huu wa Christmas tuta make sure tumetengeneza Ayuma nywele at least akae kama mrembo.
Si ndio? Tumwambie.
Huyu ni msichana mdogo, ni venye tu the kind of disability that she has ndio imefanya anakaa hivi, lakini ni mrembo tu sana.
Si ndio? Ayuma.
Ayuma, wewe si mrembo? Wewe si mrembo?
Kina Ayuma, Ayuma wewe ni mrembo bana.
Wewe ni mrembo, ni nywele tu inafaa ushuke, upake mafuta kidogo hapa, utengeneze makucha, alafu sawa.
Si ndio?
Okay.
Sawa. So mambo iko sawa hivyo. Okay, sawa. So finally niko na Ayuma, niko na dada yake hapa na niko na mtoto wao mdogo na duka iko sawa sasa. Duka iko sawa. Ni kuuza tu polepole, si ndio?
Asante.
Walikuwa wananiuliza nani atakuwa anasaidia Ayuma, kumbe kuna kuwa na mtu huwa anamsaidia. So huyu sasa hapa ndo huwaga anamsaidia, and a very big shout out kwa mtu kama huyu, kwa sababu kufanya kazi kama hii waga ni ngumu sana.
Ni ngumu.
But again, Mungu siku zote akitutangulia hivi ambavyo ametutangulia, unakuwa hapa unamsaidia, na sisi pia tuko hapa, si ndio? Tutakuwa tunakuja polepole na kila kitu kitakaa vizuri.
Asante.
So kwa mandugu zangu ambao walikuwa wananiuliza na nilipataje Ayuma, ule sasa anaitwa Magi. So Magi ndo alini introduce kwa Ayuma. Ayuma akasema bana, huku wanaendelea kupambana, so ni booster tu kidogo, maisha iendelee, na ndo maana ya familia. So Team Double Updates, nawashukuru sana popote pale mlipo. Tunafanyaga hivi, we've been doing this na tutaendelea kufanya hivi, tusimame na watu tofauti tofauti and kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Amen.
So tupambane. Mimi hapa nataka nikirudi napata vitu zinaendelea, si ndio?
Amen.
Ndio pia tunaweza boost boost, kesho tuweke mahindi hapo nje, tuweke maharagwe na vitu zingine, si ndio?
Asante. Nitashukuru.
By the way, tunakushukuru sana kwa kushika dada Ayuma hapa. Unafanya kazi nzuri, si ndio?
Amen.
So pole pole tu kila kitu kitakaa sawa. Asanteni.
Asante.
Alright, asanteni sana team Double Updates. Tulifanikiwa and nitakuwa narudi rudi muda mwingine nikipata nafasi narudi naangalia biashara inaendeleaje.
Tulishamwekea pale, kuna dada yake ambaye atakuwa anamsaidia pale. Yani sisi kitu muhimu kabisa ambacho tulikuwa tunapigania ni Ayuma apate usaidizi, asiombeombe, mtoto asiteseke nini, awe yuko pale na awe strong na ahakikishe kabisa kila kitu kinaendelea vizuri, kila kitu kinaendelea vizuri. And tulifanya chochote ambacho tungeweza kufanya and akafanikiwa, tukaacha akiwa ana smile tu, ana enjoy, na maana kwamba mambo yameenda vizuri or mambo yalienda nini, mambo yalienda vizuri. So Margaret Anyango, njoo hapo tuambie shida ni gani, Margaret?
I really feel so bad that Ida can never remember people who helped her when she was really in need, people who really cared about her when she was really in need. And yet, there are so many things that we have covered up about her life. You see, Raila was just a loving man. He loved the children because Jaramogi told him, Ida cannot use her fingers to satisfy herself. So if Raila's brothers looked after Ida while he was in prison, he should not complain. All the children that Ida has received while he was in Raila's custody, those are his, because Raila is the one who paid the dowry. So that is what Jaramogi told Raila when he came back from prison. When he comes back and find there's another baby, when he comes back and find another baby. So Oginga told Raila, you cannot chase this woman away because she has been waiting for you all along, and these are all your brothers. Is there any brother of yours that have come to claim any child? Eh? These are all your brothers. Is there anybody who have come to claim the child? Because those are your properties now. So look after the kids. And that is what Raila have done. He has been looking after the kids of Ida, whether they are his or not his. He has been looking after them as his own children. That nobody could ever know that Ida had children elsewhere and brought the children to Raila. So I'm requesting Winnie, you cannot torture the children of Jaramogi. Like now Agola's children, or Osewe's children, Gaudensia Adeya's children, Susan's children. Tell your mom, please, tell her that Anyango have said you must release the title deeds and all the properties in Nairobi. Release the title deeds and the properties are in Nairobi. Release it to the Oginga Odinga's children. Because Gaudensia Adeya has two kids there, I know. Susan has two children there, I know, that are now being ignored. Even during the funeral of Raila, none of them were being recognized. Ida has kept you people in the front line. Leadership, leadership. You should know that that leadership cannot come to you people because that leadership belongs to Joka Kan. So, Nyikwa Joka Kan, the children, like the children of Nani, of Oburu, can get those leadership. Children of Gaudensia Adeya can get those leadership. Huh? Children of Susan can get that leadership because the covenant between me and Jaramogi Oginga Odinga and Mary Juma was there. If I may tell you. That is why I'm telling you that Jaramogi Oginga Odinga, you people are trying to lock the gate of Jaramogi Oginga Odinga, but it is not going to be locked. I'm telling you the truth. The people who are trying to lock that gate by bringing all kind of bad omens there, that the grandchildren of Jaramogi will not be leaders, that Jaramogi Oginga Odinga's grandchildren will never be leaders. That is a lie. His children, his own birth children, like Gaudensia Adeya's children, like Susan Odinga's children, they will get those leadership, whether you people like it or not. So don't waste your time. You are wasting your time. And those witch doctors are eating a lot of money from your mom. Advise your mother, Winnie. Advise her to give out the title deeds that belongs to Jaramogi Oginga Odinga's hand. They cannot fence the whole property of Jaramogi Oginga Odinga in Opoda and not giving Mrs. Osewe her right, giving Miss Susan Odinga her right. Eh? It cannot be. Betty is there. She should also have a share of Jaramogi. She has been there. She has been the one looking after that home. She has to have a share.
Now, why would those houses in Nairobi, in Kileleshwa, in Lavington, in Lang'ata are kept by your mom? She's giving to her friends. Whoever she loves, she would give those properties. And yet Jaramogi Oginga Odinga is the one who fought. The last money that Jaramogi got from American Embassy, that Oginga Odinga was a peacemaker. When I told the Americans that Jaramogi Oginga Odinga would be the one to work together with Moi and Kenya will not have any war. So they called Jaramogi in American Embassy, and he was asked if he is ready to do that. He accepted. That is how the houses in Kileleshwa are got, the houses in Lavington, even the house you are staying inside now, Madam Ida. That house in Ngong. That is where Jaramogi was supposed to stay, but you jumped inside that home and denied Mzee his right and left the house you are supposed to live in, in Lavington, gave it to Mzee to come and live in Lavington. So we accepted. I know all these things. You remember that when Odima told you, just ask your mom that did Odima tell Ida about a project that I was doing in my village here about a school called Nyanginja Primary. That was my gift. After Jaramogi Oginga Odinga was given three bank accounts by the Americans: school fees account, political account, and personal account. Ida became the signatory because she was the personal assistant of Jaramogi. Now all this money are there. Now you find Agola's children are struggling as if their grandfather was in poverty. He was a very lucky man because he got lucky women. He got my sister Mary was very lucky. He got me, I was very lucky. When Mary told me in my dreams to go and look for those wazungus to come and help Mzee, that is how I came to get an air ticket sent to a priest here to take me to America. I should go to the Holy Land, visit the Holy Land. That priest should take me to Holy Lands to visit all those places. Then I go to New York. I was in New York. The same old man that have made me this home here, Mr. Walls, he was a chief editor for United Nations here in Kenya. That he wrote a book about, he wrote a book here about desertification of the world. He's the one who did in 1977. That is how he came even to meet Henry Albert Fosbrook. That is the second money that Jaramogi Oginga Odinga received that now took him out of poverty, when the government had already put him in poverty, that even Agip House could not be paid. Even his house in Milimani was auctioneers went in. So when I went to America, is when I got these Americans, the Global Committee that financed Mzee through the American Embassy here. That Mr. Walls was their chief editor in New York. And I told them the story about Jaramogi Oginga Odinga, and they accepted. So when they investigated, they found that it is true. Oginga has a good heart. He will work together with Moi, that war will not be in Kenya. Ida, were you not the one who organized about Ugandans to come and help you people to come and withdraw Moi from the government? Were you not the chief organizer of that? Until now, I know very well that you are attached to so many government officials. You are so much attached to them. They are still under you. They are under your payee. That is true. If Mr. William Samoei Ruto does not look at you twice, I'm 100% sure he's going to get a headache. So he has to look at you twice. Because you have some of his officials under your hand that you are the one controlling them. That you can do whatever you want. Even picking me up here like a bag of charcoal to take me to River Yala. You can do that one with your clip of your finger. A clip of your finger, you do that. So I'm just requesting that please, Madam Winnie, tell your mother to release the title deeds that belongs to Jaramogi Oginga Odinga. Tell Oburu, Dr. Oburu, who is a money maker. When your mother gives Oburu money, he will shut up. He does not even act like he's the elder son in that compound. He becomes like a small baby.
In that compound. And yet he's the one who's supposed to be speaking out, not me. He's the one who should speak out that this portion of land should be given to so and so. When he went to sell, Dr. Oburu went to sell land in Suba. Did he even consult Ida? Did he consult even Susan? Did he even consult Gaudensia Deya? Because those are the wives of Jaramogi Oginga Odinga. Did he even, the caretaker who is Betty, did he even talk to Betty, who is a caretaker in that home? Oburu went ahead and sold the land that probably is the one who brought the problem for
Hey, sema Margaret naye kweli kaongea kwa feelings, kaongea kweli kwa feelings, lakini tukue honest kidogo eh. Mambo ya sijui Winnie sio mtoto wa nani, sijui baba, sijui mama Ida alikuwa na watoto wengi. Mimi nadhani hizo hata sio, those are unnecessary things ambazo sisi hata yani hata sasa hiyo tunajua ya nini sasa eh? Hiyo sisi tunajua ndo nini ifanyike, so hiyo that is not important. Number two, nakumbuka nikianza nilikwambia mtu atasema huyu kijana mdogo anataka kuingilia mambo ya wazee. Pia mimi nitazungumzia sehemu ambapo najua or naelewa. Unajua kwenye culture ya Wajaluo mzee anapofariki vitu kama hivi waga vinatokea. Ni normal watu kupigana kwamba huyu anataka kuchukua hii, yule amekwamilia ile, huyu sijui bado hataki tugawane, huyu sijui anasema hivi. Ni normal. It's normal. Mimi hapa Mjaluo and najua yani hivi vitu waga vinafanyika, especially hapa kwenye kugawagawa mali. Hawa mafamilia wa matajiri hawa huwa wanaenda mpaka kotini, hata ma buildings zimekuwa zimesimamishwa, hata zingine hata watu walihamishwa. Umenipata eh? Wengine hata wamehamishwa, hizo shughuli zilisimama kwa sababu wanagombana. Yaani hakuna mtu ambaye anataka kukubali matokeo. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So mimi kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba I'm sure popote pale alipo Ida, kama ni yeye anazuia then mali hivyo ambavyo anasema Jabalo ama Jabali ama Jabalo, sawa, Achieng in short, ana list ya watu ambao ni wa familia legit kabisa ambao wanatakiwa kupata mali. But hata kabla sijaendelea, hatujasikia story ya Ida. So mimi kuanza kujudge kwa kusikiliza upande mmoja inaweza ikawa vigumu. Sitaki kujudge chochote. Ingekuwa vizuri kama ningesikiliza huku nisikilize huku, lakini kwa sababu nimesikiliza sehemu moja, acha nizungumze kwa hiyo level ya kusikiliza sehemu moja. Number one, Shosh Chieng amefanya vibaya kwa kutuambia vitu vingine ambavyo si kama walikuwa wanamzuilia, mbona anakuja kusema sasa hivi? Kama walishaamua kumzuilia, why? Mbona anaongea mambo kama hayo sasa hivi eh? Yani sasa hivi anazileta hizo story kwa nini? Then number two, inaonekana yeye alitaka watu wagawanwe haraka haraka. Unajua hivi vitu pia vina take time. You know, Shosh, just relax. Watafute waulize. Kiuzuri kama sasa hivi I don't know kama atawatafuta kwa sababu sidhani hata kama Ida anaweza akamsikiliza sasa. Ni ngumu. Kwa hiyo speed ambayo yeye alienda nayo, I don't think kama Ida atamsikiliza. Itakuwa ni ngumu kidogo. So kitu ambacho mimi najiuliza ni mko sure Ida anaweza akahangaisha? Okay, watu wanakuwa wabaya, you never know. But anaweza akahangaisha wajukuu wa Jaramogi kweli wahangaike, afu ana mali ana manyumba alafu anapeana marafiki zake. It doesn't make sense. Hapo Ida atakuwa amefanya makosa if that's the truth, which I don't think. How can you tell me that watoto si ni sawa na kusema watoto wa Jaramogi ama watoto wa Jaramogi, watoto wao wajukuu sasa wa Jaramogi wanateseka, alafu Ida anachukua mali au manyumba anagawa kwa marafiki zake. Ah, hapo Shosh naye ametucheza hapo. Sema the only thing that is happening right now is Shosh maybe alikuwa anataka hizo shares, no, watu wagawane, yule apate, huyu apate na vitu kama hivyo, lakini bado haijafanyika hivyo. And hizi vitu kama tu nilivyokuambia, process waga ni ndefu, ipo process ipo, sio vitu ambavyo vinafanyika tu amka asubuhi pap.
Hii iko pale, hii ishawekwa huko, nini nini nini. Huwa ina take time kidogo, huwa ina take time kidogo ujue hii title deed yake ikoje, hii tukipeana hii tunafanya balancing hii kitu sio rahisi. And mtu ambaye ana hii yote sasa hivi ni Mama Ida. Yeye ndiye anaweza kaa ameziweka hizi, awe ametulia nazo sehemu fulani ili mambo yanyooke, afu baadaye basi mambo yataenda vizuri. I hope mna understand hiyo, but sitaki kuzungumza mengi sana though yeye kuwa na hizo feelings nyingi kidogo ndo imemtoa timing. I don't think kama wataelewana. Kuna mambo mengine ukiongea kuhusu mtu sijui kama wataelewana. That's what I can say. Mambo ya kugawana mali, I'm sure kama kulikuwa na wake au kama wapo wake wa Jaramogi ambao they're still alive, kama kuna wajukuu, kama kuna watoto wengine, kama kuna nani, mimi najua bado watapewa tu. Yeah, with time tu watajipanga. You know, hizi vitu sio vitu za kupeleka haraka au spidi, watapata tu. That's one thing I'm sure. I don't think kama Mama Ida anaweza kawa mtu mbaya kiasi hicho kwamba yeye amekaa anaona watoto yani wajukuu wa Jaramogi baba wa Raila. Ah, hapana. No, no. Hiyo itakuwa ni uongo ndugu zangu, mimi sitaki kuwadanganya. So mambo ni kama hayo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.